Bunge la Wananchi, nguvu mashinani.
Nguvu mashinani, Bunge la Wananchi.
Sisi Roysambu na Bunge la Wananchi, asubuhi ya leo tumejaribu kusikiza kama William Ruto umebadilisha maisha ya leo, lakini bado ni kama bado ngali mburukenge ile ya kawaida. Na sisi tulikuambia jueni mburukenge. Sisi kama watu wa Roysambu tulikuambia tarehe ni moja hapa kwa hii mwaka, tarehe ni moja na inaitwa saba saba, na siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 William Samoei Ruto kwanza umeturahisishia maisha ya kukimbia mbio ukatoroka Kenya. Sasa hiyo ushatoroka, umeachia Kashiedha. Sisi kama sisi bunge la Roysambu tulisema tutakuwa mstari wa mbele kwa maandamano, manake William Samoei Ruto husai hata usikii koti na suspend, wewe nawe unakuja unaongeza. Manake nilikuambia hii serikali ni ya umalaya. The only thing unafanya ni kutembea kwa nchi, kupiga umalaya kila nchi. Sasa sasa umepeleka ushetani wa Mackenzie, sijui ni Comoros. Watu wa Comoros wanataka uwaondolee hiyo ushetani ndio waendelee na kuomba Mungu wao. Kiti ya pili, sisi kama watu wa Roysambu, bunge la Roysambu, tumefinywa sana.
Kabisa. Kabisa.
Na sisi wengi wetu watu wanalala njaa, wanashindwa watapataje chakula. William Samoei Ruto, nataka nikukumbushe tena, endea Biblia kwa Mackenzie. Manake tangu wache Biblia kwa Mackenzie, hii nchi inashikwa na mapepo sana. Kila mama akilala anaota, ukikuja kama in form of a demon. Wale walikuwa naota ati Ruto amepita, sasa wanaota mashetani zikiwaamkia. William Samoei Ruto, tuache kukutembelea usiku kwa ndoto, uache kabisa, kuliko tutembelee kwa usiku kwa ndoto.
Kabisa. Mm.
Manake William Samoei Ruto ulisema haukuli na ulali. Nimekuja kujua wakati ulisema haulali, kumbe ndio unasumbua watu huku kwa ndoto. Wakati unasema wewe ukuli, manake hutaki kukula kwa sababu uliandikiwa na daktari, ukikula juu umekonda utakufa tena. So the only thing, William Samoei Ruto, nilikuambia juzi, kuliko kusumbua ndege ya Kenya ukitembea naye kwa kila nchi, enda kwa hospitali pale Nairobi Hospital, chukua dawa ya yellow, waanza kumeza hiyo. Kitu ingine, William Samoei Ruto, wewe nataka kuzungumzia kama William Samoei Ruto unajali wafanyakazi wa umma, create an inquiry, waangalie Osinde nani alimuua.
Kabisa. Kabisa.
Na kama Osinde na, kama unajua kama serikali iko na mkono mrefu na ulituambia you are the commander of chief in chief of the armed forces, William Samoei Ruto, by kesho utuambie nani aliua Osinde.
Forces, yes.
Is it because Osinde alikuwa amesema financial bill ni mbaya ama shida ni nini? Kitu ingine, Gachagua, mimi nilikuwa nimekuambia wewe uresign. Manake ulisema Kenya imeshindwa kupea vijana kazi. Mimi nikakwambia Gachagua uresign. Gachagua, the only thing umefanya sasa wewe ni kuiba na kuibia Wakenya. Sasa wewe umeacha ile utapeli ulikuwa unafanya kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa saa hii umeanza utapeli ya kufanya kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na nilikuambia Gachagua, Wakenya wamekusaidia sana. Ulikuwa unavaa koti ya mtumba pale Gikomba. Saa hii zile koti unavaa zinatoka huko US. Na umefundishwa jinsi saa hii ya kuvaa. Hata Kenya sisi kama walipa ushuru, Gachagua tumetoa pesa, umejipaka mafuta, saa hii unameremeta. Saa hii hata ile tumbo ilikuwa imeweka pesa ile ulikuwa umeiba, saa hii tumbo imerudi chini kidogo. Gachagua, nataka kuambia wasaidia William Samoei Ruto aache ufala. Na juu huyo bibi yako nasemanga ni pasta, mwambie akuombee kesho ukiamuka usaidie Wakenya.
Kabisa.
Kiti ya pili, nyinyi mlituambia serikali ni ya mama mboga, lakini nikiamuka asubuhi napata the forms of Atwoli, The forms of Malala mwenye alikuwa senator. William Samoei Ruto, you are only taking the rejects. Wenye alikataliwa na wananchi ndio unapea kazi. You are only recycling the people wenye watu walikataa. William Samoei Ruto, sisi kama watu wa Roysambu hapa, ukakuja ukapagawa hawa wananchi wa Roysambu, ukawapea hapa mtu anaitwa Mwafrika.
Huo ni mkora.
Huyu Mwafrika hata sasa si Mwafrika, is more hata sijui tumuita aje. Unaona, anaitwa tena Kamande. Na nilikwambia William Samoei Ruto, tuondolee huyu mtu anaitwa Kamande hapa Roysambu.
Bas.
Manake wa mama wetu wanapenda chakula inaitwa Kamande na ni tamu sana ukikula na chapo. So William Samoei Ruto, uache kutupeleka kama tuktuk, utupeleke kwa njia sisi tunataka. Raila Amolo Odinga kama president wetu, sisi tunataka kuambia Raila, mimi najuanga hivi, ukisema bibi yangu ako na mimba nitaanza kununua towel, na ukisema ni mtoto wangu nimpeleke sacrifice kama vile Isaka nani Abraham alipeleka wake, mimi nitapeleka.
Yeah. Sema.
Raila Amolo Odinga, ulisema kesho ni Saba Saba.
Yeah.
Sisi watu wa Roysambu wengi wetu hatutakuja Kamkunji, lakini maandamano yetu itaanzia pale Roysambu na sisi tutakuja mpaka town.
Bas.
Sisi hatutaki mara o polisi ondoa, leta tear gas mingi. Na kesho nataka hao polisi wanazunguka kwa hizi vijiji wakiokota mia mia, kesho wakuwe na kazi mingi, wakuja waturushie tear gas. Sisi tunajua tarehe ni moja, tunajua chama ni moja, chama ni Azimio, tunajua president ni mmoja, President Raila Amolo Odinga.
Rusha.
Tunajua deputy ni lawyer Mama Karua. Tunajua tuko na Jeremiah Kioni, tunajua tuko na Wajackoyah, George Wajackoyah. Sisi kama watu wa Azimio tunataka kusema hivi, sisi tunatambua Raila Amolo Odinga.
Kitu kingine tuambie
Kitu ingine nataka kusema hivi, siku hizi watu tangu wachague William Samoei Ruto, mashida zimekuwa mingi, wengi wamefungiwa manyumba, hawana chakula.
ndio.
William Samoei Ruto, ulisipiga magoti ukasema ati unalia, na ukalia mzuri sana, ukasema oh, ati unalia kwa sababu unakumbuka, unashangaa vile kijana anaweza mwenye alikuwa anatembea kwa miguu bila viatu, kijana mwenye alikuwa analala njaa anaweza kuwa president.
Anajifanya yeye
Hiyo machozi yenye ulikuwa unalia ilienda wapi?
Yes.
Ndio maana mimi wanasema William Samoei Ruto, hiyo machozi haikuwa unalia unakumbuka mahali ulitoka. Hiyo machozi ilikuwa ya mapepo, na ndio maana hizo mapepo zimekomaa ndani yako saa hii uli. Manake Mackenzie alifanya hivi, ulikuwa unabeba vijana zetu hapa Githurai, unapeleka Karen, unawachinjia zile vitu za Mackenzie alikuwa anachinja pande ile. Saa hii vijana wakitoka pande hiyo ni kuiba William Samoei Ruto. Saa hii umefanya mapasta zetu hawezi simama mahali wakahubiri. Manake walitudanganya tukupigie kura, wewe utabadilisha nchi. Saa hii tumekupigia kura William Samoei Ruto, Bwana Zakayo, unatuwekea 50 kwa mfuko hii, unatoa ikiwa 150. Naona William Samoei Ruto, mimi nilikuuliza swali na tena nauliza tena, askari wako hana nyumba na ile nyumba wako nayo ni ya mabati na anakaa kwa nyumba na askari tano na wako na bibi. William Samoei Ruto, mimi mkijana wa Githurai mwenye sina kazi nitapata aje hiyo nyumba? Mwalimu mwenye anakaa Mumias na ako na nyumba analipa hii nyumba, unataka kumwambia utamtoa Mumias umweke Nairobi? Hiyo shamba ya ushago achie nani? William Samoei Ruto. Na ndio maana nimesema hivi, aka kitu kana kusumbua, enda William Samoei Ruto pale Nairobi Hospital, chukua dawa ya yellow, hata usiombee na bibi yako, manake bibi yako alidanganya, aliombea maji ikabadilika. Mbona hajaombea inchi ipate pesa? Mbona hajaombea inchi isikuwe na shida? Kitu ingine Kasiedha, ulisema bibi yako ni pastor, lakini naona bibi yako the more anakuombea the more unaropoka mdomo. Umekaa karibu na Moses Kuria, amekuambukiza ugonjwa wa miguu, na wewe juu miguu imeshakuwa mbaya, imekuja mpaka kwa akili, ugonjwa imeshika mpaka kwa akili. William Samoei Ruto, Wacha kutupeleka kama bodaboda. Ndio maana saa hii ulituambia ni bottom up, ukatuambia maisha ni wheelbarrow. Najua saa hii unaangalianga chini ya wheelbarrow upati engine, unaangalia chini ya wheelbarrow huoni tangi ya mafuta. Sasa hata vijana wakilia kwamba mafuta imepanda, unasema kwani wheelbarrow inakuanga na mafuta? Haupati mafuta, unaendelea kupandisha. Na sisi tunajua hivi, juu umepandisha mafuta na 13 bob, tarehe 14 naomba Mungu sana tena EPRA pia ikirevise hiyo nini yao iongeze mafuta na 10 bob, ndio ujue William Samoei Ruto, wananchi wakichoka, punda akichoka, hata utampeleka kazi abebe mzigo. Bunge la wananchi eh? Yeah. Bunge la wananchi ah. Bunge la wananchi eh?
Yeah.
Na ndio maana mimi nitashinda kuomba Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru, nakuomba kwa heshima, jitokeze usaidie vijana hapa hii area. Jitokeze uambie, ulituambia tutakukumbuka. Saa hii sisi tushakukumbuka.